Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Ni yule yule mwalimu wako Mwalimu Salanga. Leo nimeamua nikuletea hamasa nyingine, labda itakuhamasisha mjasiriamali usiweze kukata tamaa kwa swala moja ama jingine ambalo unahitaji kujifunza. Pia tunaonyesha kwamba jinsi gani Sunrise TZ imewasaidia vijana wengi katika kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo sasa leo nimekuletea mrejesho huu hapa wa Bwana Simon. Yeye alikuwa amekuja kwetu kutaka kujifunza sabuni ya magadi na sabuni ya miche ya kawaida. Alivyofundishwa kwa njia ya online, Bwana Simon akaanza kutengeneza, na baada ya kuona inamfaidisha, Simon aliamua kuuza baadhi ya vitu vyake kadhaa kama vile TV na simu, akuwepo online tena, ili aweze kuwekeza vizuri katika biashara yake hiyo ya kutengeneza sabuni ya magadi. Baada ya mwezi mmoja na nusu hivi akanitumia mrejesho kama huu hapo unavyouona huo. Kwa hiyo nimeamua okay, sasa mrejesho wangu kama huu hapa ambao message ameiandika Simon. Hii hapa kama unavyoiona hapa, umeona jina hili hapo juu ni Simon ambayo nimeisave. Mrejesho wake ni kama huu hapa, aliutuma baada ya kuuza tu simu yake. Baada ya mwezi mmoja akatuma message inasema hivi: Okay, mimi mzima Salanga, nashukuru. Nilitoa boksi za sabuni white chakasa 87, maana yake alitengeneza zile nyeupe ambazo hakuweka magadi, ilikuwa 87 box. Na magadi nyeupe akatengeneza za magadi nyeupe akatoa 21, jumla ni boksi 101 za kuuza 12,000. Ziliisha jana, nimetoa, yani amepata shilingi 1,212,000. Matumizi ni 419,000. Faida ni 793,000. Nimetumia 300,000 kwa ajili ya kutengeneza punching machine. Wape hai wana grupu, Mungu akubariki, by Simon Shindano. Kwa hiyo hii message ndo ameituma Simon Shindano ili aweze kuwapa hamasa wana grupu kwamba kupotea kwake online alifanya vitu kama hivyo na faida aliyojipatia kama hivyo. Baada ya kutuma hii message haikukaa kama wiki mbili, akarudi online na mambo yakaenda vizuri, nazidi kuwasiliana na anatengeneza, yuko Morogoro. Kwa hiyo kitu ambacho nimeweza nataka tushare kwamba nimeona kukaa na huu ujumbe tu bila kushare na Watanzania, wakati kazi yetu ni kuwapa Watanzania ujuzi mbalimbali na kuwapa njia mbalimbali jinsi watu walivyofanikiwa. Nikaamua ni share pamoja na wewe uweze kujifunza kupitia Simon Shindano, sio kupitia sabuni na vitu vingine kaza wa kaza. Unaweza kuwekeza kwenye pilipili, sabuni ya maji, kila kitu, kwa sababu kila mtu atakwambia sabuni ya maji, kila mtu anafundisha au kila mtu anajua, ila siku hizi tunajitofautisha kwenye ubora tu. Karibu sana Sunrise, usisahau kusubscribe kama umpenda video yetu. Asante. Kuja kushare na wewe ili uone nguvu ya Sunrise na nguvu ya kujifunza na usubutu. Kwa hiyo tujitahidi kuweka akiba ili uweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Labda simu unayotumia utakuta 600,000, alafu nalalamika huna mtaji wa 100,000. Kwa hiyo vitu kama hivyo, jaribu kuitengeneza simu yako ili iweze kukuingizia pesa zaidi na zaidi na itakufaidisha zaidi. Kuna wengine huwa waamini kupitia online kama wataelewa, ila kitu ambacho naweza nikawashauri kwamba muweze watu jamii iweze kubadilika. Kwanza teknolojia inakuwa. Usipokubali mabadiliko ya teknolojia, teknolojia yenyewe itakubadilisha wewe. Kwa hiyo ni hivyo. Kama umependa video zetu usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Kama una maoni yoyote comment hapo chini, mimi nitafanyia kazi. Na kutakia siku njema.